Jumapili hii Alikiba amezindua msikiti wake ambao alikuwa anaujenga huko Tabata Chang'ombe. Utakumbuka kulikuwa na tetesi za muda kidogo kuhusiana na Ali kujenga msikiti, lakini bado yeye mwenyewe alikuwa hajaamua tu kuweka official. Lakini kwa kinachoonekana kwamba baada ya kukamilika, so leo Jumapili ameona aufanyie uzinduzi msikiti huu, uzinduzi ambao umeweza kuhudhuriwa na viongozi wa dini, ndugu, jamaa pamoja na marafiki. Nimemwona vile vile mtoto wake Kiba Junior ambaye alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wamehudhuria hapa kwenye uzinduzi huu. Kwa kweli ni msikiti mkubwa, hata bajeti yake unaweza kuelewa kwamba itakuwa ni bajeti kubwa sana ambayo imetumika katika kutengeneza ama kuujenga msikiti huu. Na utafahamu kwamba Alikiba amekuwa ni mtu wa siri sana, hapendi sana kuongea ongea ama kuonesha vitu vyake mara kwa mara. So hata swala hili la msikiti wengi walikuwa hawajui, wamekuja tu kushangaa kwamba msikiti umeshakamilika na uzinduzi unafanyika. Unaona, ni maisha ambayo Alikiba amekuwa akiyaishi siku zote. Sio mtu wa kupenda sana kuonesha vitu vyake. Na hata kwenye uzinduzi huu wa msikiti watu wameshtuka kwamba msikiti unazinduliwa. Hakukuwa na taarifa official za kwamba Ali anazindua msikiti. Unaona? Kwa hivyo hongera sana kwa Alikiba kwa sababu alichokifanya ni kitu kikubwa sana, kumtengenezea Mwenyezi Mungu ama sehemu ambayo watu watakuwa wanafanya ibada ama kuswali na vitu vingine kama hivyo, ni jambo jema sana. Lakini watu wengi wameanza kutafsiri haya yanayoonekana kwa kile ambacho alikiposti siku ya Jumamosi. Kama ulipita kwenye Instagram yake, basi utakuwa ulikutana na hii picha ambayo inamuonesha Alikiba kama amepaa juu hivi alafu ameshika kama fimbo. Unaona, anakimbia kwa kupaa alafu ameshika fimbo. Alafu kwenye caption akaandika tu mwaka 2020. So wengi wakawa wameitafsiri kwamba pengine hii ndio speed ya ufanyaji wake kazi kwa mwaka huu wa 2020. Na baada ya picha tumeona leo anazindua msikiti siku ya Jumapili. Hopefully mambo mengine mengi sana makubwa ambayo tunategemea kuyaona kutoka kwake kwa mwaka huu wa 2020. Utakumbuka mwaka jana mwishoni alizionyesha studio zake mpya ambazo zitakuwa zinatumiwa na Kings Music, ingawa bado hakuweka wazi kwamba ni lini ambapo zitaanza kazi. So kwa tafsiri ambayo wengi wameijenga baada ya kuiona hii picha iliyopostiwa Jumamosi hii, nadhani mwaka huu utakuwa ni mwaka mzuri sana kwake, mwaka ambao anapanga kufanya vitu vikubwa sana. Na hili la msikiti ni jambo kubwa. That's why baada ya ile picha tushaanza kuona tukio la kwanza limetokea ni msikiti. Hopefully kuna mengine mengi yatakuja kwa mwaka huu. Au vipi? Unaona mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments, lakini subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.